Shule ndio mnaanza kujenga. Sasa nyinyi mnaanza kujenga lakini hampo. Hata leo Mzee Sonela akitoa hapa, wananchi hawapo. Kwa tunawachangia nyinyi viongozi. Sijasema tusitoe, lakini mimi nazunguka sana. Leo kabla sijaja hapa nilikuwa namkabidhi mstahiki meya, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi mabati ya jiji na Mbeya DC. Maana angekuwepo na mbunge naye angekuwepo. Nimefurahi mmoja wao waliposikia mabati, mkuu wa mkoa akaongoza msafara, mkuu wa wilaya akawepo, mkurugenzi akambeba bosi wake meya, meya akabeba mkurugenzi wake pale, wengine Mbeya DC, Mbeya. Kazi ya uongozi ni kukusanya watu, sio kutawanya watu. Kwa hiyo nafikiri kwa itifaki waliofanya mabosi zenu ndio nyinyi wenye viti mtakao muifanye. Alafu diwani yeye anamalizia kwa wananchi wake. Diwani yeye yuko kule juu, wasaidizi wake wakubwa ni wenye viti wenye watu. Wenye viti wasaidizi wake wakubwa kama ni wa Chama cha Mapinduzi ni wajumbe wa nyumba kumi, tunaita wale viongozi wa mashina, si ndivyo? CCM oye! Msinichukie, sawa jamani? Simaka kali kali kwa jamaa, hapana. Tunajaribu kuelezana. Siku akaja waziri hapa tutaumbuka. Tutaumbuka. Sawa jamani? Wana Mbeya, tukitaka kufanya vizuri na mbunge wetu na madiwani wetu na meya wetu, kwanza tufanye maendeleo ya vitendo, tuache mdomo. Tukifanya hivyo, bila wachia, akifanikiwa mbunge, wamefanikiwa wana Mbeya wote. Akifanikiwa meya, wamefanikiwa wana Mbeya jiji wote. Mimi nakaa Iyela, robo tatu au nusu ya ndugu zangu wanakaa kata Itezi. Sasa nisiposaidia, maana yake mimi siwezi kuwakusanya ukoo mzima kwa kuwapa hela. Nikipeleka shuleni, ndio mtoto wa mdogo wangu anaenda shule, mtoto wa kakaangu, mtoto wa mjomba wangu, ambao hawawezi kunipigia simu. Wakienda shuleni pale wanasoma, wakikaa ndio tunazungumza maendeleo. Kwa si ajabu hata hapa kuna ndugu zangu, na ndio maana wakinialika huwa nakuja kwa haraka, kwa sababu sina uwezo wa kumtembelea mmoja mmoja. Kwa hiyo niwaombe, mimi niona niwape kwanza somo hili kwamba mkitoka hapa, hii sio harambee ya mwisho, mkaanzishe harambee za kila mtaa, muhakikishe mnaita wananchi, na kipimo cha kiongozi ni pale unapoita wananchi. Kama hawajaji hawakukubali, lazima ukae ujiulize, kwa nini nimewaita watu kwenye mtaa wangu hawajaji? Wenye viti oye! Kwani mliteuliwa? Si mlichaguliwa? Au naongea ya uongo? Si mpira kwenye mchakato? Hata kwenye kura, hata waliopigia kura za maoni tu ndani ya chama hawapo. Kwa mimi ningesema niache tu hata huko nje, lakini hata wale waliopigia moshi na kwenye kura za maoni ndani ya chama hawapo leo, na wale ndio waliwapa nyinyi madaraka. Hatuwezi kusema ukishamchagua mzee Chaula hapa basi unamwachia mikata, ukimchagua Tulia jimbo basi jimbo lote unamwachia yeye. Hapo unataka kumlaumu tu bure. Yeye anakuwa ni kiongozi muongeza dira, beba maono, beba maono. Kazi yake ni kutuongoza kwenye njia sahihi. Kwa hiyo nimpongeze mbunge wetu na mstahiki meya kwa kazi mnazofanya. Najua mnafanya kazi katika mazingira magumu, lakini sisi wadau tutaendelea kuwaunga mkono, tutaendelea usiku na mchana. Na nyinyi tumieni principle hii tu ya kwamba kusanyeni watu, watu watawapeleka sehemu nzuri. Wenye viti wangu kaeni chini, nilikuwa nataka tu nijiridhishe, lakini msiniseme huko kwamba nimewasema. Naamini nimetoa ujumbe kwa niaba ya wakereketo wa maendeleo wa mkoa wa Mbeya. Leo wakati tunaulizana na mstahiki meya, nikasema meya, hivi Mbeya haina wafanyabiashara? Haya madarasa mnaopiga piga makelele mkawaita tukamaliza, au mnawaogopa? Simniteua hata mimi mwenyekiti wao muone kama hata siku mbili sijawaita. Tunao watu wanafaidika na rasilimali za nchi, ni namna ya kuwakusanya na kuwatumia. Ndivyo wanavyofanya Kilimanjaro, ndivyo wanavyofanya Kagera, ndivyo wanavyofanya Dar es Salaam, ndivyo wanavyofanya Morogoro, ndivyo wanavyofanya mikoa inayokimbia kwa kasi katika maendeleo. Hawaogopani katika kuomba maendeleo. Maendeleo ni yake, ni ya watoto wake, ni ya Eti kutoa ni moyo. Kwa sisi tuna mioyo mingi. Moyo ni mmoja tu ule ule aliyoweka Mungu. Kutoa, kuna mioyo nyingine tu ilazimishwe, isukumwe na ielimishwe. Si ajabu alielimishwa vizuri. Mwanze kuwaelimisha watu wenu namna ya uchangiaji, tutafika vizuri. Leo tunajenga shule mpya hii. Bila kuwaelimisha watu namna ya maendeleo hatutafika. Mzee Senole hapa anafanya vizuri kwenye maendeleo yake. Sisi vijana ni role model wetu. Inawezekana vijana huko na wenyewe sisi ni role model wao. Kwa tunategemeana. Maendeleo tunaigana, na ni unapoiga maendeleo tunafanikiwa. Kwa hiyo niwaombe wana Mbeya, hapa tuko wachache. Hata tukisema sana, bajeti iliyosomwa hapa mimi sijasikia hata mchanganuo wa matofali ni mangapi. Nimesikia tu hela milioni 800. Lazima mseme mchanganuo milioni matofali mangapi, simenti mifuko mingapi. Kwa quotation yenu, hata kama mstahiki meya hajaikosoa, mimi naikosoa hapa, mimi ni mzee wa miradi. Sawa jamani? Quotation yenu haijakaa sawa. Mweke mchanganuo utupe. Tofali ngapi zinatakiwa, kokoto chipu ngapi, sui nini ngapi, ngapi, alafu tuleteni hiyo toto. Kwa sababu sasa hapa tunauliza tunachangia nini? Na sisi ndio nyumbani hapa jamani, tusiposema hapa tusema hapa. Inawezekana kuna madiwani wengine hapa watakuja kuandaa na wenyewe wajifunze hivi. Kwa hiyo lazima quotation ya mstahiki meya mnaompa muiweke. Simenti mifuko mingapi? Tofali mifuko mingapi? Kokoto mingapi? Quotation. Sasa mimi najenga, kwa kunisomea tu 800 ya nini? 800 ya wapi? Nitakuuliza mshangaa labor charge milioni 300. Tusema hapana, kwa nini labor charge milioni 300? Lazima muwe na clear classification. Sawa jamani? Mwenye nani mtendaji huko? Wewe umekuta mimi mbobezi wa miradi. Ukiniletea round figure unanipa shida sana. Haiwezekani, hatuwezi kutoa round figure. Kwa hiyo naomba mchanganue. Sasa ili mkachanganue vizuri, mtatuletea upya maombi. Mimi ninaomba mniletee barua upya. Leo natoa, lakini naomba mniletee mchanganuo upya. Kwa sababu nao rafiki zangu wanataka kuchangia simenti na ne. Jamani, si tuwe tunapeana semina wakati fulani. Kwa hiyo wakati fulani tuwe tunapeana semina. Au jaki nakosea, maana naomba nadii sana ndani. Nakosea.
Uko sawa, uko sawa.
Kwa hiyo jamani, nakuomba sana mheshimiwa mtendaji sana. Naomba sana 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 sana. Ni mimi nawapenda sana. Lakini tukienda kwa mtindo huu hakuna atakayekuja kirahisi. Kwa hiyo ukigawa mchanganuo huo, ukiturushia sisi na sisi tunakata, tunasema simenti mpe diwani fulani, mchanga mpe mzee Solelo, tofali mpe Ndele, sio nini mpe mbunge, sio nini, kila mtu anachukua chake, alafu shule inajengwa pale. Lakini kwa mtindo wa round hivi tunashindwa kutamka. Mimi leo nimeuliza pale diwani, sijakuuliza. Nimekuuliza mmeandaa nini? Harambee, mbona sina mchanganuo? Kwa hiyo mtakachowapa ndicho, lakini nitaendelea kuwasaidia. Nitaendelea kuwasaidia kwa sababu siwezi kuwasema afu nikawaacha mkapotea. Kwa katika hili mzee Solelo najua na yote nisaidia kidogo, kwa sababu leo niko na mzee wangu hapa. Mimi nitachangia mifuko 30 ya kuanzia chini kule na tofali 500. Tumejadiliana tofali na tofali amenichomekea mzee Solelo hapa, kwa sababu hatujui pa kuanzia. Kwa hiyo nitatoa mifuko 30 kwa hapo na tofali zitakuja kesho 500. Mkaanze msingi.
Makofi jamani, makofi.
Kwa hiyo mimi niwaombe tusipoteze muda mwingi, na mimi nilikuwa najaribu tu, najua hawa wazee wengine wana busara sana. Mimi ni kijana huwa napiga hapo hapo. Kwa hao wengine wataongea kwa busara,